Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih wa sallallahu wa sallama ala Sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasir al-haqq bil haqq la hadi ila siratillahi mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah, nawaitu ta'allum wa ta'lim wa nafa wal intifa wa fad wal istifada wal hath ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wa dalalati ala alkhair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Saidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia na kutuneemesha kufika siku kama leo tarehe 17 ya mwezi wa Shaaban. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayubariki lana fi Shaaban ayubalighna Ramadan bilqiyami wasiyam. Ndugu zangu Waislamu, tukiendelea na darsa letu katika silsilati ya tafsiri muyassara, tumefikia katika sura inayoitwa Suratul Bayyina. Ndugu zangu Waislamu, ni sura ya 98 kwa taratibu ya mushaf, na hivyo hivyo ni sura iliyoteremuka baada suratu Talaq, na ni sura inayo aya 8 na inayo walaha asmau kathira, na ina majina mengi. Inaitwa Suratul Bayyina, pia yaitwa Suratu Lam Yakuni Alladhina Kafaru, hivyo yaitwa pia suratu Ahlul Kitab, pia yaitwa Suratu Infikak, pia yaitwa Suratul Bariya, pia hivyo hivyo yaitwa Suratul Qayyima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Baada basmala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hawakuwa wale ambao waliokufuru katika ahlul kitabi na mushrikina kuvua au kuacha mila zao au itikadi zao za shirki mpaka ilipowajia albayina. Albayina Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabainisha wakati dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya uongofu ya kuongoza watu yanaanza, alipokuwa akiwalingania, alipokuja na dawatul Islam, basi hawa ahlul kitab, na ahlul kitab ndugu zangu Islam ni wenye kufuata Taurati na Injil, ndio wanaitwa ahlul kitab. Hawakuwa na mushrikina, hawakuwa hao ahlul kitabi na almushrikina upande mwingine kuacha yale waliokuwa nayo katika mila zao, katika itikadi zao za shirki, isipokuwa mpaka alipowajia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama albayina, alipowajia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, basi ikawa miongoni mwao Mwenyezi Mungu fahtada man ihtada wa dhalla man dalla, basi Mwenyezi Mungu akawaongoza baadhi yao, sio wote waliongoka, wengine wakabaki hivyo hivyo katika mila zao kama Mayahudi na Manaswara kushiriki kuabudu masanamu. Hivyo hivyo mushirikina wa Maka, washirikina wa Maka walibaki hivyo, baadhi yao walibaki katika ile itikadi zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema rasulu minallahi yatlu suhufa mutahhara, mtume Kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayewasomea sahifa ziliyotaharika. Fiha kutubun qayyima, katika mambo alikuwa akiwasomea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sahifa za Qur'an, yani katika kitabu ya Qur'an. Fiha kutubun qayyima, hakika ni mambo yaliyonyooka, ni mambo yaliyokuwa katika mustari ya uongofu. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, na hawakufarikiana wale ambao waliopewa kitabu, ahlul kitab, na hawakufarikiana hawa ahlul kitabi na ila isipokuwa baada kuwajia, ila baada majaatuhumul bayina, ila baada ya kujiwajilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawakufarikiana, wale walikuwa katika mila zao na itikadi zao za upotefu, lakini alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uongofu na kuwaongoza katika njia ilikuwa sahihi ya kuacha shirki na kuongoka katika njia iliyonyooka, basi ndani yao kukakuwa wale fahtada man ihtada, wakatokea miongoni yao waliopoona njia ya sawa iliyonyooka, waliona uongofu wakaufuata ile uongofu. Wama tafaraka alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atum bayina, ikatokea ndani furka kati yao, ikakuwa wale waliona ukweli wakaufuata ukweli. Na ndugu zangu Waislamu, hapa atafarruq inatokana na iftiraqa, alfurqa. Aliftiraq maana yake ni kuachana, ni kuachana kwa ugomvi, ni kuachana kwa vita, ni kuachana kwa uadui, ni bikhilaf na tofauti na ikhtilaf. Na hii ni mambo inakuja na confusion sana katika Waislamu, na hususan wale muntasibina bil ilm, na hususan wale wenye kujishughulisha na mambo ya elimu. Hii inakuja mara nyingi confusion kwao. Kuna tofauti ya iftiraq na ikhtilaf. Hapa tunazungumzia iftiraq. Iftiraq ni kuachana kwa vita, kwa ugomvi, kwa kuteta, kwa uadui, ndio inaitwa iftiraq. Yani kufarikiana kwa Kiswahili, kufarikiana yani tunaachana kwa ugomvi, kwa uadui. Ni tofauti na ikhtilaf. Ikhtilaf ni kutofautiana, yani kutofautiana. Mimi naona hii inaandikwa 6, wewe unaona hii hapana, macho yako inaona hii haijaandikwa 6, inaandikwa ni nef. Mwingine ni 9, mwingine anasema hapana hii ni 6, mwingine anasema hapana hii ni 9. Maana ni ile ile, ni forme moja, lakini moja macho yake inaona ni 6 na mmoja anaiona macho yake inaona ni 9. Ile inaitwa ikhtilaf, maana yake kutofautiana. Lakini yenye nakuja sana katika baadhi ya wale muntasibina lililm au lilulama, wale wenye kujinasibisha na elimu, anafanya confusion, anachukua hii ikhtilaf, iftiraq, hii ikhtilaf anaibeba kwenye iftiraq, maana yake kutofautiana, yeye anapeleka katika nini? Kufarakiana. Na ni makosa kubwa sana. Hata baadhi ya ulama wanasema najtamiu fima tafaqna fihi wa yu'dhiru ba'duna al-ba'dha fima ikhtalafna fihi. Baadhi ya wanachuoni wanasema tubaki na umoja wetu, tubaki na mapenzi yetu na mapenzi kati yetu kwa yale yote tunawafikiana, kwa yale yote sisi tuko kitu kimoja, na kisha tupatiane eskize, tupatiane udhuru kwa ile moja mbili yenye tutatofautiana. Hatuwezi fata, haiwezi kuwa jitihada watu wote wafuate jitihada moja, kila mtu atakuwa na ile nafasi, roho yake natulia na atafata sehemu moyo yake natulia. Hii ndio inaitwa adabu ya ikhtilafu. Masala ya dini, ndugu zangu Waislamu, ni masala zaidi ya milioni 1, lakini masala yenye tunatofautiana sisi kama Waislamu haizidi 100. Yani kwa masala ya dini yote zaidi ya milioni 1, Masala 100 peke yake ndio tunatofautiana. Hii 100 isikuwe sababu ya kuvunja undugu, isikuwe sababu ya kuvunja umoja ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu dina hunafaa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa dhalika dinul qayyima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha haikuwa haja baada ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wawe na furqa, wawe na kufarikiana kati yao, kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuaja kuwaweka kitu kimoja, kuwaletea umoja. Na hili hapa tunapata mafundisho ndugu zangu Waislamu, kati yetu sisi Waislamu haikukuwa natakikana na haitakikani kabisa sisi kama Waislamu tuwe na tuna furqa, tunafarikiana baada ya kupata Qur'ani, baada ya kujiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haifai kwa Uislamu, tunarudilia, haifai kwa Uislamu kufarikiana. Kutofautiana ni kitu ya kawaida, kutofautiana katika dini ni kitu kawaida, lakini kufarikiana haitakikane baada ya kupokea Qur'ani, baada ya kuwa Qur'ani ndio inatukusanyisha sisi wote, baada ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha kumtumiliza kwetu. Na kwa nini hawa walifarikiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatumia Mtume Muhammad albayina, anawaletea albayina, anawaletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini kufikia ile hali ya kufarikiana? Na huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu anatubainishia, anasema wama umiru, hawakuamrishwa, wama umiru illa liyabudullaha, hawakuamrishwa hawa watu wote ili wakuje kufarikiana. Hawakuamrishwa isipokuwa nini? Isipokuwa wamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Ibada zote zirudi kwa Mwenyezi Mungu peke yake bila kumshirikisha na yeyote, bila kumshirikisha na kiumbe yoyote. Mukhlisina lahu din, hivyo hivyo kunasibisha dini ni moja peke yake, ni dini ya Mwenyezi Mungu. Hunafaa, hivyo hivyo kuelekea ama kuzamia au kushikamana na haki. Hunafaa wayuqimu salata, na jambo lingine walioamrishwa ni kusimamisha sala na kutoa zaka. Wadhalika dinul qayyima, na hii ndio njia, na hiyo ndio njia iliyonyooka. Hiyo ndio njia au dini anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema hakika wale ambao wamekufuru katika ahlul kitab, yani ahlul kitab tukizungumzia, tunazungumza ahlul kitab ni wenye kufuata Taurati na wenye kufuata Injili, ndio wanaitwa ahlul kitab. Wanasema hakika wale ambao waliokufuru katika ahlul kitabi wal mushrikina. Na hapa kwa nini wal mushrikina wanawasepare na ahlul kitabi? Kwa kuwa kulikuwa ahlul kitabi ni wengine na mushrikina hapa ilikuwa ikikusudiwa ni wale wa kufaru Maka, wale wa Maka, wale wa Maka ndio walikuwa wanaitwa almushrikina, na wengine wote dunia nzima wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu wanaingia katika almushrikina. Na hii ni dalili kubwa katika hii aya, katika hii sura, kuonesha kama hii sura ni suratul Madania, ni sura iliteremuka mtume akiwa Madina. Kwa kuwa nini? Inazungumziwa mambo mawili katika hii aya. Na jambo la kwanza ahlul kitab Maka, wakati mtume alikuwa Maka, ahlul kitab walikuwa hawako Maka. Na jambo la pili, ahlul kitab walikuwa ni Madina ndio walikuwa kiishi ahlul kitab, yani wenye kuamini Taurati, wenye kuamini Injili. Na jambo la pili ya kuthibitisha kama hii sura ilishuka ni Madina, yani ni suratul Madania, ni jambo la pili nazungumzia mambo ya zakati. Zakati ilifaradhisha na mtume alishakuwa Madina. Maanake hii ni dalili kubwa ya wanachuoni wa tafsiri, wanasema kama hii sura ni suratul Madania kwa dalili mbili hizi. Sema hakika wale ambao wamekufuru katika ahlul kitabi na almushrikina watakuwa kati ya moto ya Jahannam, watakuwa kati ya moto ya Jahannama milele.
Watakuwa kati ya moto wa khalidina fiha, watakuwa ndani ya moto wa jahannam milele. Ulaika humu sharrul bariya, hakika hao ahlul kitabu waliokufuru na mushrikina, wale ndio wa shari, wale ndio shari katika viumbe vya Mwenyezi Mungu wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika humu khairul bariya. Anasema na hakika na wale ambao waliamini, wale waaminifu na wakatanguliza mambo na wakatanguliza amali njema, akasema ulaika humul khairul bariya, hao ndio wabora, hao ndio wazuri na wabora katika viumbe ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema jazauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu an dhalika liman khashiya rabba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika wale walioamini na wakatanguliza amali zote, wakatanguliza amali iliyokuwa nzuri na bora, wale ndio viumbe bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malipo yao kwa Mola wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema jannatu aden, watapata pepo ya Aden. Tajiri min tahtiha al-anhar, ni pepo ambayo chini yake kunapita mito. Khalidina fiha, watakuwa ndani ya ile pepo milele na milele. Radiyallahu anhum, hakika Mwenyezi Mungu kisha kuwaridhia, waradu anhu, na wao hivyo hivyo wamemuridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika liman khashiya rabba, hao ndio wenyewe walikuwa wakimwamini Mwenyezi Mungu na wakimucha Mwenyezi Mungu na kumwogopa Mwenyezi Mungu Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ilipoteremuka sura kama hii, Suratul Bayyina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja akamuita Ubay bin Kab, akamweleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananiamurisha nikusomee sura kama hii, Suratul Bayyina. Ubay bin Kab akashtuka, sahaba, akasema asamani Allah, je, Mwenyezi Mungu kanitaja? Yani ikakuwa ni kitu, yani kwanza furaha, uoga na kulia kabisa, yani Mwenyezi Mungu anamtaja, akawa mwenye na furaha iliyokuwa juu. Ndiyo, katika umma kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anawataja, na inakuwa ni fahari vipi, inakuwa ni furaha vipi utaje na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidatuna Khadija radhiallahu ta'ala anha alitumiwa salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha, baraa yake ilitoka Mwenyezi Mungu mwenyewe kateremsha baraa yake, baraa yake kutoka nani? Kuna watu Sayyidina Abubakar Siddiq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaja. Yani kuna wale watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni ya watu anaowataja. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie hivyo hivyo miongoni ya waja wake anaowapenda, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapompenda mja, inna Allah idha haba al-abdu yunadi Jibril inna Allah yuhibbu fulani fahibbuhu. Mwenyezi Mungu akimpenda mja anamunadi, anamuita Jibril, hakika Mwenyezi Mungu anampenda fulani bin fulani. Mwenyezi Mungu anamwamrisha Jibril ampende ule mja wake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika waja wake anawapenda. Hapa ndani tukimalizia, tunapata mafundisho ya kuonesha kitu ya kwanza. Ubay ibn Kab anapata kwanza ni sharafu kubwa ya kutajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharafu ya pili ni kufundishwa moja kwa moja Qur'ani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni sharafu iliyokuwaje? Wewe unafundishwa na sheikh, tena sheikh wa masheikh, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa inamaanisha elimu yote, ndugu zangu Waislamu, wanachoona nasema al-ilmu bitaallum, elimu ni ya kusomeshwa, si elimu wewe mwenyewe uliokotokota kwenye Google, uliokotokota kwenye vitabu kwa kuwa unazungumza Kiarabu. La, ikakuwa hivyo elimu ni kwa kufahamu lugha au Arabu wote tunaona wote ni mashehe. Sio hivyo. Al-ilmu bitaallum wal-hilmu bitahallum, na elimu na comportement inakuja kutokana na mwenendo. Unamuona Unavyosikia mtume alivyokuwa hivyo kadha wa kadha, unamfuatiliza katika hizo suna zake. Mashehe unaona na katika suna za mtume unaofuatiliza wale washehe walivyokuwa wakiishi katika mwenendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ilikuja wanachuoni wakimalizia wakisema, mshairi anasema ala ilmu ma fihi qala wa hadathana, anasema elimu yote ilikuwa sahihi ni ile elimu iko ndani yake qala wa hadathana wa masiwa dhalika fawasawasa shayatina, akasema na mbali na hiyo basi inakuwa ni wasiwasi za shetani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqa haqa warzuqna ittibaa wa arina batila batila warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika salihin mukhlisina mukhlasin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.